Mkubwa na masikitiko taarifa ya kuondokewa mwenzetu Richard Tambwe Hiza ambaye kusema kweli tulimpenda sana. Ninakosa maneno ya kueleza namna ninavyojisikia. Kifo cha Richard, mwanasiasa na mmoja wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa nchini, kilichotokea Alhamisi iliyopita kimeacha pengo kubwa kwa chama chetu, vyama vinavyounda Umoja wa Katiba Wananchi UKAWA na mabadiliko mengine. Richard amefariki dunia ndani ya wiki moja baada ya kufariki kwa mwanamabadiliko mwingine Kingunge Ngombale Mwiru. Wawili hawa wana historia inayofanana. Walitoka CCM mwishoni mwa mwaka 2015, kipindi cha kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Wote walihubiri maneno yanayofanana kwamba nusu karne ya utawala wa kuanzia TANU hadi CCM unatosha kwa wananchi kupima chama hiki. Kifo cha Richard kimetokea wakati bado anahitajika. Alikuwa nguzo muhimu kwenye kampeni zetu za ubunge kwenye jimbo la Kinondoni. Kwenye mikutano ya kampeni, Richard alikuwa kivutio kikubwa kwa wananchi walikuwa wanahudhuria mikutano hiyo. Niliongea naye kwa mara ya mwisho Jumanne usiku baada ya kumalizika kwa mkutano wa kampeni za ubunge jimboni Kinondoni kwenye ofisi za Chadema kanda ya Pwani. Katika mazungumzo yetu hayo, nilimkabidhi jukumu la kuendesha na kusimamia kampeni za chama chetu katika kinyang'anyiro hicho. Hii ni baada ya mimi kutakiwa kwenda Dodoma kwenye kesi inayonikabili. Alikuwa Richard Hiza aliyenisihi na kunitaka kukubaliana na maombi ya chama chetu ya kuwa kampeni manager kwenye uchaguzi wa Kinondoni. Alisema, naomba ninukuu, "Naomba uchukue jukumu hilo. Ukiondoka bungeni utaniachia mimi angalau nifaidi japo kwa siku moja," alieleza Richard, huku akinisindikiza kwa maneno. Hakufafanua, lakini bila shaka alikuwa akimaanisha Chama cha Mapinduzi. Ni kweli Richard Hiza alishika nafasi hiyo kwa siku moja. Alifariki baada ya kumalizia kuhutubia mkutano wa kampeni kwenye kata ya Tandale Jumatano jioni. Wakati wa uhai wake tulifanya kazi bega kwa bega, na kuna wakati nilikuwa nampigia simu usiku wa manane na kuacha kunipokea. Kwa niaba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Pwani katika siku hii, lakini niseme tu kwa ufupi sana kwamba Tambwe Hiza nilimfahamu tokea mwaka 1995 akiwa mwanachama wa NCCR Mageuzi. Mwaka 95, wakati huo Richard aligombea ubunge kwenye jimbo la Temeke akashindwa, akaenda mahakamani. Ni Hiza aliyeibua sakata la Kihio. Baada ya kwenye kesi hiyo ambayo ilimpa umaarufu sana Dr. Masumbuko Lamwai, na hatimaye Kihio akapoteza ubunge wa Temeke, Tambwe alikuwa mmoja wa walalamikaji wakubwa kwenye kesi ile. Lakini bahati mbaya sana au mzuri, Lamwai hakuwa wakili wa Tambwe Hiza. Aliyekuwa wakili wa Tambwe Hiza alikuwa Julius Ndyanabo ambaye sasa naye ni marehemu. Na Tambwe kwa maneno yake mwenyewe alisema hakumuomba Dr. Lamwai kuwa wakili wake kwa sababu yeye na Lamwai walitofautiana katika uchaguzi wa marudio mkoani Dar es Salaam mwaka 95. Wakati huo chama cha NCCR Mageuzi Kilijiondoa katika uchaguzi wa marudio Dar es Salaam. Dr. Lamwai akiwa mwenyekiti wa NCCR Mageuzi mkoa wa Dar es Salaam na mkurugenzi wa sheria na katiba alishiriki uchaguzi huo kinyume na maelekezo ya chama chake. Akamuomba Tambwe Hiza muunge mkono. Hiza alimkatalia, akamwambia naheshimu maamuzi ya chama changu.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.